Kwa majina ninaitwa Goodwill Linus, ni mwenyekiti wa kikundi kinaitwa Nyota Bora. Nyota Bora ni kikundi cha watu wenye ulemavu ambacho tumesajiliwa katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo, na kwa sasa tunajishughulisha na kazi ya ubebaji wa mizigo ya abiria kutumia matoroli katika stendi ya mabasi Magufuli. Tuna mambo kadhaa ambayo kama Nyota Bora tulitamani kuyasema, na ndio tukaona ni vema kutumia vyombo vya habari katika kufikisha ujumbe wetu kwa Mheshimiwa Rais pamoja na watendaji wake wote. Jambo la kwanza ni shukurani. Tunatoa shukurani nyingi sana kwa fursa ambazo zinatolewa na serikali kwa makundi maalum, wanawake, watu wenye ulemavu, wazee pamoja na vijana. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais pamoja na uongozi wake, makamu wa rais, waziri mkuu. Tumeona yale ambayo yanatendeka ama yale ambayo yanafanyika kwa hizi siku chache ambazo zimepita. Tukaona ni vema basi na sisi kufikisha pongezi zetu katika juhudi kubwa ambazo zimekuwa zikionekana katika kuleta taifa kwa pamoja, ili kuhakikisha mambo katika taifa yanakaa vizuri na kuhakikisha huduma za kijamii zinamfikia kila mhusika katika taifa. Jambo kubwa pamoja na shukurani siku ya leo, tunakupongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa fursa ambazo umezitoa kwa makundi maalum na nafasi ambazo zinaendelea kutoka. Siku chache zilizopita tumeona umetoa shilingi bilioni 200 kwa ajili ya wanawake na vijana. Tukaona hatuwezi kukaa kimya, wacha tufikishe salamu zetu za pongezi kwako. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza kwa juhudi kubwa ambazo umekuwa ukizifanya na kazi kubwa ambayo umekuwa ukiifanya katika taifa letu. Lakini pia pamoja na kukupongeza Mheshimiwa Rais, tuna ombi letu moja. Tumeona uliwakumbuka vijana, uliwakumbuka wamama au wanawake. Lakini pia kuna kundi Mheshimiwa Rais ambalo ulilisahau, watu wenye ulemavu pia na wazee. Siku ya leo ninaomba niseme na wewe kwa kundi la watu wenye ulemavu. Sisi Nyota Bora ambao tunapatikana katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo ni moja ya makundi machache ya watu wenye ulemavu ambao tumethubutu tukakubali na kuamua na kuweka nia kuona tuna fursa ambazo zinatolewa na serikali kupitia halmashauri kote nchini. Tukaona tuzitumie na kuingia kuweza kunufaika na hizo fursa. Kwa sehemu kubwa tunashukuru watendaji wako katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo, wamekuwa msaada mkubwa sana katika kuona na sisi tunanufaika na fursa ambazo zimetoka ama ambazo zinapatikana katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Mheshimiwa Rais, katika shughuli zetu na sisi tunao uwezo pia, ikiwa tutawezeshwa kama ambavyo umewawezesha wanawake na vijana. Tuna uwezo na sisi wa kupokea fedha na kuzitumia na pia kuzirejesha ili zikaweza kusaidia pia na makundi mengine ama katika wakati mwingine tena ujao, ikiwa Tutaipata hiyo fursa na sisi ya kuzipata. Mheshimiwa, tunakuomba ukumbuke kuzitenga pia fedha ama kutugawia na sisi fedha. Umetusahau wazee pamoja na watu wenye ulemavu. Kwa sisi Nyota Bora, hata tukifanikiwa kupata walau milioni 260, kwa sababu tuna mradi ambao tayari tumeuandaa ama tumeuandika, tuko nao. Ikiwa tukafanikiwa kupata huo na kuwezeshwa katika huo, tunaahidi kama ambavyo tumeahidi katika mradi ambao tuko nao kwa sasa hivi ama katika kazi ambayo tuko nayo, tukaweka bidii, tukafanya kazi kwa bidii na juhudi, kwa kushirikiana na watendaji ambao umewaweka katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo na kwingine kote, tukafanya kazi ili kuweza pia kuzisaidia familia zetu na familia zetu zikanufaika na fursa ambazo tunazipata ama ambazo tutazipata kupitia serikali ambayo unaiongoza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunakuomba utukumbuke. Tunaomba na sisi watu wenye ulemavu utukumbuke. Sisi tunaweza kuwa ni mfano wa makundi machache ambayo yamethubutu na yameweza mpaka mahali ambapo tumefika. Ninaweza kusema na thubutu kusema tumeweza na tumefanikiwa kwa sehemu. Tukaona tunao uwezo zaidi wa kuweza kuonyesha uwezo wetu ikiwa tutaaminiwa tena katika fursa zingine ambazo zipo na zinapatikana. Kama wanawake wameonekana, kama vijana wameonekana kwamba kuna fursa zinaweza zikawasaidia, hata na sisi tumeona pia ya kwamba tunaweza tukafaidika ama tukawa wanufaika wa hii mikopo ambayo inatoka Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunalileta ombi letu kwako, ninakuomba ulikumbuke. Ninakuomba uyakumbuke makundi ya watu wenye ulemavu kote Tanzania. Sio sisi tu Nyota Bora leo, lakini naomba ili nililete kwako na makundi mengine ama vikundi vingine na vyama vingine pia vya watu wenye ulemavu kote Tanzania. Ninaomba utuangalie, uone na sisi ni sehemu ya familia ambayo tunahitaji kuwezeshwa kama ambavyo umeyawezesha makundi mengine, ili kuweza kuwa wanufaika na fursa ambazo zipo katika taifa letu Tanzania, katika halmashauri zote Tanzania. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, tunakupongeza pia kwa kazi kubwa ambayo umeendelea kuifanya na kazi kubwa ambayo bado inaendelea kufanyika katika taifa letu.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.